Kumbuka zile shows za Coco Beach.
Yes.
Sasa sikumbuki ilikuwa mimi nimekamwamba kipindi hicho tunakaa huku Mwananyamala huku.
Eh.
Sasa natokea kule hospitali nadhani kule kwa ndani ndani kuna kisehemu nilikuwa eh.
Eh, ndio. Nilikuwa ni sehemu maarufu kwa ukabaji, eh?
Sasa mimi naishi popote tu haina neno. Sasa madogo sijui hawakuelewa ni nini. Napita kwenye giza, Mika ananiambia unakuja, naambia nakuja. Haya. Nafika hapo hospitalini kwenye mwembe, ulikuwa kuna mwembe mkubwa.
Eh.
Ingia kwenye kigiza hapo. Sasa natembea wanakuwaga very alert. Nasikia mbona nasikia kuna mtu ananifuata nyuma. Ta, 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 ta. Nikawa nasema haya hapa sasa ngumi inaenda. Huyo tap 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 nasikia kajamaa kamenirukia. Hey, huyo John saidia bwana, John saidia huku bwana. Sasa kaja naona alikuwa mfupi. Kwa sababu basi nikageuka.
Yes. Wewe si tall, eh.
Yaani hapa hapa mkono haraka haraka tu kajamaa anakoa. Oya John saidie. Sasa kule mbele kulikuwa kuna bibi mmoja. Nani mimi nimekuja na panga bwana. Hasa mimi na hasira zangu na ile unajua adrenaline haraka piga ngumi hapo.
Yes.
Jamaa anamwambia njoo nisaidie. Hoya tuondoke zetu, tuondoke baba. Naambia sogea basi njoo, mimi yani hasira pale. Bibi naambia rudi ndani huko wewe. Mimi nakuletea panga bwana. Ametoka na panga. Naambia rudi ndani. Washikaji wakakimbia.
Bibi.
Lakini nilikuwa kuna bibi moja pale alikuwa ni sijui ndio mwenye alikuwa anamiliki hivyo vinyumba hapo.
Oh, hold on. Huyu ni bibi. Eh.
Alivyosikia yani ile hoya vipi wewe tunakuja kaja na panga.
Purukushani zile.
Sasa huyu anasema njoo, huyu anayenikaba anamwambia mwenzake aje kumsaidia.
Kukusaidia wewe. Yes.
Sasa yeye bibi anasema ana panga huku mimi. Sasa sijui alikuwa anafikiri labda mimi ndio naita nisaidiwe. Niko na panga sasa, nakuja na panga.
Itakuwa
Nikamwambia bibi rudi ndani. Anambia oya wako wapi? Alafu sasa huoni mtu. Yaani ni
Eh, giza.
giza.
giza. Ila sasa mkono nikisikia tu steps zinasikiza kwa sikio tu uko wapi? Narusha mguu na mkono.
Shadow boxing hiyo, eh?
Ile kweli iligeuka shadow. Huku najiongeza huku kwenye ambapo kuna taa.
Mm.
Bibi kawasha takwa. Au akakurupuka. Sasa kanikwangua hapa kwenye shingo kidogo.
Mm.
Nikwaga na kaa nani fulani, nikwaga na kavaa zamani. Kalikuwaga watu walikuwa wanasema eti ni dawa yangu ya kupata umaarufu.
Ila watu
Waganga.
Jamaa
ile kama ka shanga shanga fulani
nilikuwaga nacho zamani. Hasa kile akawa amekikata sehemu fulani, uzuri nikakishikilia nikaenda nikatengeneza vile nikavaa. Sasa wakasema eti hizo ni kitu ya mganga.
Ndo kaambiwa ni za mganga.
Lakini hiyo siku ndio nimekabwa, nafika pale kwa Mika. Na ananiambia vipi mbona shati imechafuka kidogo, nimekabwa. Kacheka.
Jamani, kama ulikuwa mjui Mika, Mika ni Mswahili lakini ni mzungu.
Yule ni mzungu lakini Mswahili anatuzidi sisi, yani yule albino tuseme. Anambia wewe sasa hii utaikumbuka sasa, anavyoongea utaikumbuka mzee. Sasa umekabwa leo alafu tunaenda kuiachia baby girl, utakumbuka tu.
Na kweli umeikumbuka.
Ndio umeikumbuka 2003.
Hiyo nikumbuka tukaenda 2003 ndio tukaenda pale baby girl Coco Beach tukaiachia tukaisample kwa watu pale. Lakini sasa najua ni track mpya kwa hiyo alafu ile original version hakuna mtu. But the next day radio zinaanza.
Uh-huh.
Kila mtu ana hii si ndio tulisikia kipindi kile pale Coco Beach last week jamaa amepiga piga nini.
Mm.
Lakini kwa hata kipindi hicho tulienda na Mambo Jambo.
Yes, Benjamin.
Benja.
Benja
Sasa Benja kipindi cha kipanda stage na wewe uje kupanda.
Benja, eh. Eh, ah.
anakuvuruga.
Wewe unakuwa yani watu hawasikiana haja ya kusikiliza wewe nini Hawana haja ya kusikiliza wewe.
Anakuwa keshamaliza
Sasa nakumbuka nilipanda mimi kabla ilikuwa ni mimi afu yeye.
Mm.
Hasa mimi naimba baby girl, hakuna mtu hata nini, wengine wachache tu. Benja kaja akapiga midundo yake watu wewe, nikasema nikamwambia Mika, Mika ananiambia bwana usijali, track ni nzuri, sema watu hawaielewi. So kwa hiyo lakini hiyo siku ni kabwa bwana. Sasa usije ukanisave kwamba Mad Ice kakabwa mara aliyekabwa mara ngapi?
mara tatu.